Kwingineko, mwanamke mmoja anayedaiwa kumchoma mumewe kwa maji moto katika eneo la Ruai leo amefikishwa mahakamani. Jana KTN Leo iliripoti kisa hicho ambapo mwanamume kwa jina Peter Mureithi alidai kupewa majeraha mabaya na mkewe kwa jina Alice Wairimu. Mwanamke huyu amefikishwa katika mahakama ya Makadara ambapo amekanusha mashtaka hayo. Elvis Kosgei na taarifa hiyo.
Siku moja baada ya KTN kupeperusha kisa cha Peter Mureithi, mwanaume aliyechomwa na mkewe, polisi wamemkamata mkewe ambaye hufanya na benki moja hapa nchini baada ya kukwepa mtego wao kwa muda. Leo mshukiwa huyo Alice Wairimu Maina amefikishwa katika mahakama ya Makadara chini ya ulinzi mkali kwa madai ya kujaribu kumuua mumewe. Mahakama iliambiwa kuwa mwanamke huyo amekuwa akimtishia Mureithi kwa muda. Wairimu alikana mashtaka kwamba mnamo tarehe 11 mwezi wa Novemba mwaka uliopita alijaribu kumuua Peter Mureithi.
11th of November, from 11th of November 2014 to January 8th, that time was long enough and sufficient for the prosecution to conclude their investigation.
Licha ya mwendesha mashtaka kumtaka hakimu kutomwachilia mwanamke huyo kwa dhamana,
Your Honor, we have a document showing that the accused is in serious condition. He has second degree burns, Your Honor.
Hakimu Ocharo alisema Alice alikuwa na watoto wawili wachanga, hivyo mahakama itawachilia kwa dhamana ya shilingi 500,000. Hata hivyo, hakimu alisema kuwa endapo mwathiriwa ataendelea kudhoofika, basi mshukiwa ataongezewa mashtaka zaidi yanayofungamana na kesi hiyo. Elvis Kosgei, KTN Leo.